Kaluma boy. Manze leo nimefurahia sana. I didn't
Manze Kenyans, you're such a beautiful country, beautiful people, be a beautiful. Yani leo, I'm just happy. I'm just happy that I'm a Kenyan. And I'm happy that leo Kenyans, especially the Kenyan TikTokers, you woke up, you took your tribalism mkaishove ndani ya carpet, mkaamua there's nothing like tribalism and all the roads were leading to Othaya. Yani mkaamka, not for a political rally or something, not to support a politician, not to gather for a politician, but to support your own fellow Kenyan, the Kaluma boy. Kwa nguvu nchi yetu ya Kenya. I'm telling you guys that whatever that you've shown today, thousands and thousands of you guys woke up today and decided barabara zote zinaelekea Othaya kwa Wasapere, regardless of your tribal lines, mkienda kusupport Kaluma, Kaluma boy. So this young boy, young TikToker, has been helping his father with medical bills and he
Na tukisema tunahitaji support, si support ya pesa, tunahitaji support ya Kenya. Alhamdulillah. Jeshi
Asante. Anaongea kuhusu Kaluma, sio siasa. Sisi si. Haya, wacha apatiane kenye ameleta, si ndio? Patiane kenye ameleta babu.
Haya, asanti. Haya, TikTokers oye! TikTokers oye! Mimi nimekuja tu kusapoti hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. TikTokers oye! Naleta pesa, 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 pesa. Haya, naleta, nimekuja kuongeza yenu 20,000 ya Gavana Mutahi Kahiga na watu 10,000.
Yani even the Kaluma father alishindwa kuzuia furaha yenye alikuwa naye, aka drop in tears, akalia, hakuamini. Yani Kenyans wakakusanya shilingi 550 wakamchangia 2 million on cash. Vijana wenye some leaders wanasema saizi ati walikuwa goons.
Kaluma, the famous TikToker, was today visited by Kenyans at his village home. The huge turnout shows just how much Kenyans can stand with you. They'll love you, support you, lift you up, and at the same time, remind you they can also bring you down. A true reminder of the power of fans in Kenya.
Msirekodi hiyo. Wataanza kunichaba nasema mbona. Lakini TikTokers ambao mnajulikana, tunawaomba tu venye tu tunakujaga kwa live zenyu, kujeni tu kwa team Tappers. Juu kama mtu kama Kaluma, guys, can I shock you and you will agree with me? Wakati Kaluma boy alitokelezea hivi, hakuna mtu alikuwa anataka story yake. Hakuna mtu alikuwa anafikiria mambo ya mchango. Walikuwa na hepa wote. Guys, I'm speaking from the bottom of my heart. From the bottom of my heart.
I swear hawakuwa wanataka guys, na mnisame, hawakuwa wanataka, including me, juu nilikuwa nimelimwa, nilikuwa nimechapwa left and center. Ukitaka kujua ni ukweli, walikuwa wanatagiwa hapo, so and so and so and so, come and see this boy, so and so and so, come and see this boy, so and so and so, come. Wana ignore. Lakini Mungu na yeye si Kamau. Kaluma akapata favor pap. Kaluma akapata favor pap. Na unajua alipata favor ya kina nani? Team Tapas, Team Anonymous, Team Hawajulikani, Team Kenyans, Team TikTokers. Wanasema, you know what? We are going for that boy. Just imagine. Na kama hujanifollow, si unifollow tu, mimi sina mapep. Paps nimemtaja, wenye wamefika saizi nimetaja Paps. Kama hujanifollow, ni follow tu juu sasa. By the way, hata mimi naweza liga. I'm one of those TikTokers in Kenya ambao wako na following ya over 300,000 na nimefollow over 10,000. Go and check. Nimefollow over 10,000. So if I have to follow you, I have to go and unfollow someone that has not followed me. So usisikie vibaya ukinifollow. Nimefollow mmoja wenyu. Bado mko huko? Hapana, mimi nishafika. Kulikuwa na shida ya kitu inaitwa sound system. Sound system yenye ilikuwa ifeed watu kama 200. Lakini watu wenye walikuja ni more than 2000. Unaona? So mi wakati nilifika, let me tell you what happened. Wakati nilifika, Papichulo akaniambia, Chris, kuna shida. Watu ni wengi. Tutafanya nini? Nikamwambia nishaona. Watu, hii sound iko sawa, lakini haiwezi ishibisha watu more than 2000. Nikaita Kaluma, nikamwambia Kaluma, kuja. Unaweza niambia kuna mtu najua hapa wa sound? Nipe tu namba tuongee na yeye. Nikaona amechanganyikiwa, nikamwambia nipe mtu ambaye wa hii area ambaye unamtrust. Akanipea kijana fulani mwenye alikuwa ameleta sound. Huyo kijana akaniambia kuna mtu ambaye ako na sound. Wakati aliniambia kuna mtu ako na sound, nikamwambia leteni sound. Akaniuliza nani analipa? Nikamwambia nimesema leteni sound. Sitaki kujua nani analipa. Wewe nilete, juu nilijua nitashika mic. Kulikuwa na MCs of the day. Anaitwa nani? My good sister Priscilla Waimani na Papi ndio walikuwa MC. Lakini nilijua kuna wakati itafika nishike mic. Nikishika mic hapo ndio nilikuwa nataka niwatoanishe. Ile sound yenye nimeleta, munipe pesa hiyo sound 20,000. Nikaitisha sound by faith. By faith. Bila hata kujua what will happen. Before sound ifike, naye Mungu ni nani? Akatutumia watu wa walikuwa wanaitwa G? Walikuwa wanaitwa G? G what? Walikuwa wanaitwa G what? GTN ama?
GTN.
Wanaitwa GTN, GTN. Nikasikia kiroli kimepiga kwa barabara. Prrrr, GTN hapa. Kaluma oe, Kaluma. Kufika hapo nikaona ayayayayaya, wako na Nexo. Wako na madouble bass, wako na mamid, na hii ni lori ya kupiga campaign. Nikaenda nikauliza who is in charge here? Who is in charge? Nikaambiwa jamaa fulani, nikamuita kando. Nikamwambia ni aje, hatuna sound. Naomba tu weka hii lori hivi. Mwenye walikuwa waliona. Weka hii lori hivi, tutumie sound yako before sound nyingine ikuje. Akaniambia unatakaje Chris? Nikamwambia si utupe hii sound tu. Tutakulipa pesa yenye unataka. Uja
Hey, this Kenyan love, yani this Kenyan Gen Z, Wamefanya dunia mzima ikashangaa, ikashindwa what is going on in this generation? Yani tuseme kuna watu wengi wanapitia shida kaa hizi, Kuna wengi wanapitia hata zaidi ya baba ya Kaluma. But one thing I know is that the God time always the best time. Yani kuna ile tu time inakuanga ya God. Yani wakati wako ukifika, imefika. Hata mtu afanye nini ama dunia ifanye vipi, when the nature na God imekuaccept, Unapatanga kitu inafanyika hadi wewe mwenyewe unashindwa kuamini, because many people wanatamani wapate kibali kama hii. Many people waliona ni kitu haiwezi wezekana, ni kitu waliestimate tu ni ya kawaida, ni kitu ikai a big deal, watu watajitokeza, wengine wakalimit like 10,000 people, wengine wakalimit watu 15, watu 20, lakini kumbe God naye alikuwa mpango yake bana. Hii BIGY TV family, situambie tu wale ambao mtu yoyote alitoa shilingi yake, mtu yoyote aliwaombea, mtu yoyote aliwasupport by feeling the love that this team has. Manze, situambie tu kama team BIGY TV Show, God our bless, our bless, our bless. Yani mtu yote alihusika, mtu yote alichangia kwa maombi, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa support yoyote ile, wapokee tu baraka. Na tuendelee na this spirit yenye mpaka viongozi wenyewe wa siasa wamestuka, wameshindwa, what is this? Yani hakuna ati kupanga sijui nini nini, sijui kamati ya nini. One time vijana wanajitokeza wanafanya mambo yao without any leader, without any politics. Bila siasa yoyote, bila ukabila, bila kufikiria we umetoka wapi, we ni nani, bila kujua ati we unafaa utoe ngapi. No limit. Hakuna ati kila mtu atoe sijui 10,000, sijui kila mtu atoe 100, sijui kila mtu atoe 50 bob. Ni kitu yote uko naye toa. Hata kujitokeza tu kwako, we jitokeze. Hatuhitaji do. We don't need only money. Tunahitaji tu your support, your true love, your true unity.
Hello my people, I'm here
Na kufikia hapo, let me say thank you so much.
And that is the spirit of
Thank you everybody. Kila mtu asante kwa
everyone
the new generation.
kusupport this channel, for your subscription, your like and watching until the end.
Janice, I love you, are very much welcome. So I'm here because of location.
Manze, it means a lot kwa mimi, na mi sitachoka kuwashukuru na sita give up kuwapongeza.
Kwetu kaunti yetu inaitwa Nyeri, then our sub county ni Othaya.
Thank you so much manze.
So apparently from Nairobi to Othaya, county ni Nyeri, lakini watu wanatoka.
May God bless you until the next video. See you guys. Be safe and God bless you. Bye.